Chamazi kumekucha, wananchi wamechachamaa namna hii. Wakati huu nazungumza na MACK YANGA ambaye tayari amewasili katika dimba lao la nyumbani, lakini leo wako ugenini. Mko Jibuti, mko Chamazi?
Tuko Chamazi, tuko Jibuti. Kwa sababu ndo hivyo, kwa sababu ndo kutokana na kule kwao kuko tofauti. Kwa hiyo tuseme hapa tuko Jibuti.
Mko Jibuti.
Sio Chamazi.
Unaonaje hali ya hewa Jibuti?
Hali ya hewa ni mzuri sana, hali ya hewa iko safi kabisa. Wachezaji wako morali na sisi mashabiki tuko morali, tuko Jibuti.
Mnakwenda kucheza dhidi ya mashabiki zenu, mmejiandaje?
Tumejiandaa vizuri kabisa, tuko safi kabisa. Tuko muruha na tuko kwenye dax dax, tuko kwenye tafaruku mzuri.
MACK YANGA, mechi mara mwisho kucheza ilikuwa ni mechi ya Ngao ya Jamii, hamkufunga goli lolote, mkapoteza kwa mikwaju ya penalti. Hii ni ligi ya mabingwa. Hatari yake unaionaje?
Sasa kufunga goli lote wakati nimefunga Mzize kafunga na Morocco Jizazi kafunga.
Kule kwenye Ngao ya Jamii?
Ngao ya Jamii nimefunga si mechi ya Simba na Yanga simefunga goli mbili.
Zile.
Kwa la Mzize na offside.
Kama sio offside si mngekuwa mabingwa?
Basi si ndio mipango ndio ishapangwa.
Mwamuzi Nani kapanga sasa?
Si mwamuzi ndio kaamua.
Ilikuwa offside. Kwa mujibu wa taarifa
Morocco offside na ile Mzize na offside. Na maana magoli yote yawe offside. Mbona mechi ya Mtibwa na Simba mbona la Chama kusema offside?
Na offside mechi ya Simba na Mtibwa?
La kwanza Baleke offside, la pili ile la nne kuelekea la tatu kuelekea Chama ile offside. Lakini wote hawakuyaona.
Kwa wewe unataka kuniambia MACK YANGA nyie mlistahili kuwa mabingwa wa ngao?
Yaani sisi sio, yani kwamba sisi ndo mabingwa tuliostahili. Umeelewa?
Mabingwa wakati ngao iko kwa msimu.
Hapana, ndio hivyo mipango imepangwa, lakini sisi tuko mabingwa na magoli kwa tumefunga mawili. Ila moja magoli mawili yote tumekataliwa. Sawa, la kwanza Morocco Jesus utasema offside, jela Mzize na offside. Na maana magoli yote yawe offside. Na maana marefali wote haoni, malezimini pembeni wote walikuwepo. Hawajui washika vibendera. Na maana mipango ilikuwa imepangwa. Na ndio maana nasema kwamba kombe hili ili la Ngao ya Jamii sio kombe la Simba, ili kombe ambalo limependelewa na mtu liache kule kwao Tanga. Umeelewa? Ili libaki Tanga ili waekezekeze vizuri, wanywe chai na kila kitu, weka kwenye visoda juu.
Unaitazamaje mechi hii dhidi ya Asas ya Djibouti?
Asitazami chochote kwamba na mnyonga hapa hapa nyumbani kwake Djibouti.
Yaani hapa hapa nyumbani kwake.
Kwake Djibouti na mnyonga sisi na goli 7-8.
Lakini hapa hapa kwake amesema kwamba pamoja na mambo mengine lakini amejipanga kwenda kupambana dhidi ya Yanga.
Yeye atajipanga lakini huko atapanguliwa. Kajipanga sawa, yuko vizuri, ila huko atapanguliwa.
Unakwenda kumpangua.
Kwamba yeye tunampangua kwamba yeye yuko sawa huko kwetu sisi.
Kwa Yanga Afrika.
Yanga, yani unakutana na Yanga ambaye ilotikisa Afrika mzima.
Tikisa.
Tumetikisa Afrika mzima.
Afrika inajua kabisa Yanga ni
nani. Yanga timu kubwa, hakuna timu yoyote Afrika hii. Yaani sio Kiafrika, tuseme kidunia, hakuna timu kama Dar es Salaam Young Africans. Ndio timu na sawa, muuliza swali zuri. Na ndio maana unaona hata uwekezaji wenyewe wazungu wenyewe wanahitaji Yanga waje kuwekeza. Ndio kwamba Afrika hii au kidunia kwamba hakuna timu kubwa zaidi ya Dar es Salaam Young Africans. Au wengine watafuata kuwa pembeni, watafuata kuwa kwenye nyayo za pembeni. Sisi ndo wakubwa, sisi ndio tunacheza soka Afrika mzima na kiujumla kidunia, tupo sisi juu zaidi kupita wengine. Wengine wanapata tu mikondo mikondo.
Sasa wenzenu unaosema nyie mmewazidi, wao hawachezi raundi hii ambayo wanasema eti ni chekechea.
Tokana kwanza, useme chekechea, yeye mwenyewe bingwa. Yule ni bingwa nyumbani kwao na sisi mabingwa Tanzania kwetu sisi. Sawa. Wao mabingwa Djibouti, sisi bingwa Tanzania. Sawa.
Hawa wenzenu ndugu zenu wanasema nyie mnaanzia huku chekechea.
Na kawaida tu hata wenyewe walianzia chekechea. Wao wasione chekechea tu, ila chekechea yule anaanza chini wa chekechea ndo ana akili kupita wewe ambao umeenda tu moja kwa moja.
Hajasoma chekechea.
Hujasoma chochote, yani umeingia tu moja kwa moja from where, ili kwamba niende nikaanze darasa la kwanza. Alafu matokeo yake unakuwa zuzu. Lazima uanzie chekechea, sawa, uje darasa la kwanza, la pili mpaka la saba. Lakini from where tu moja kwa moja, hata mzazi wako hajapeleka chekechea, lazima akili utakuwa una. Moja jumlisha moja unasema saba. Sasa wapi na wapi? Tofauti.
Neno lako la mwisho sasa kuelekea kwenye mchezo huu MACK YANGA, unatarajia kwenda kuona nini ukizingatia kuna vyuma tu kwa bado hatujaviona? Hafidh Konkoni kama bado hamjamuenjoy hivi.
Mimi natarajia kwamba kwenda kuona mchezo utakuwa mzuri, mchezo ambao tutawafundisha na tutawapa hisia kwamba wale wenzetu waliokuwa pembeni ambao wanalazimisha kwamba sisi tutawafundisha kwamba Afrika hii kwamba Yanga ina uwezo upi na Yanga ina hipi na Yanga inahitaji nini Afrika hii. Kwa hiyo niseme kwamba tutaenda kuwafundisha mpira, tutawafundisha kimagoli, tutawafundisha kwa kila kitu. Kwa hiyo niseme tu nawapongeza sana wanachama wenzangu na mashabiki wenzangu kuja kwenye kujaza ndani ya uwanja wa Chamazi Complex kwamba leo ni siku ya furaha, furaha tutaizinisha zaidi.
Tutajua yani kwamba sisi ni kawaida, level yetu sisi ni kawaida kumkuta mtu 7 8 ni jambo la kawaida. Ila ndo sheria zinatubana, lakini kama sheria ingekuwa kama inaruhusu kwamba goli hata 30 leo angekuwa anapiga hata 15.
Shukrani sana. Sheria inawazuia kufunga goli 30.
15 sasa tutaambiwa kwamba umenunua umefanyeje? Ndio sheria inashindikana.
Hata 7.
7. Mtoto mdogo wake na pioyo. Mtoto mdogo wake na pioyo. Mtoto mdogo wake na pioyo. Ile michezo anaoicheza sasa Yanga tushamaliza, hawezi kucheza na sisi oyo. Tunafundisha mpira sisi, ndo Dar es Salaam Young Africans, mabingwa mara 28.
29 baba.
29, I'm sorry. Mara 30.